Nam swatakta kabisa, mwana sposi mwenzangu, hujambo na karibu niweze kukusimulia habari za sposi ambazo zinagonga vichwa vya habari hapa nyumbani Tanzania. Lakini kubwa zaidi nikumbushe, anza kusubscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mwanafamilia wetu popote pale ulipo. Nam, kufuatia kuondoshwa kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya mchezo wa maamuzi uliopigwa hapo jana kunako dimba la Benjamin Mkapa Temeke, Dar es Salaam, mashabiki na wadau mbalimbali wa kabumbu nchini ikiwemo vipenzi wa Young Africans wamekuwa na mengi ya kuzungumza kufuatia kutopata matokeo ya alama tatu katika mchezo wa siku ya jana. Lakini zaidi wengi wamemnyoshea vidole mshambuliaji wa Mzambia Kennedy Musonda kufuatia kuwa na performance isiyoridhisha katika mchezo huo na michezo ya hivi karibuni ambayo amekuwa akipata nafasi katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Musonda ni miongoni mwa wachezaji walioanza katika kikosi cha kwanza kunako mchezo hapo jana, lakini performance yake ilikuwa katika kiwango ambacho hakikuwavutia mashabiki wengi na wapenzi wengi wa soka waliokuwa wakifuatilia mchezo huo wenye maamuzi makubwa na hatma ya Young Africans kunako mashindano hayo katika msimu wa 2024-25. Hivyo kutokana na kila alichokionyesha ndicho kimeibua hisia mbalimbali za wadau na mashabiki mbalimbali wa klabu hiyo pamoja na wachambuzi wa soka nchini wakionyeshwa kutoridhishwa na anachokionyesha mchezaji huyo katika kikosi cha Young Africans, jambo ambalo limepelekea wengi kutoa maoni kuwa kunako mwisho wa msimu huu basi Young Africans hawana budi kuweza kuachana na mchezaji huyo kutokana na kuonesha kiwango ambacho huenda kinaonyeshwa na vijana wazawa wa hapa nyumbani Tanzania. Hivyo haina haja ya kuendelea kusalia na mchezaji wa kiwango hicho anayetokea katika taifa jirani la ardhi ya Kaunda nchini Zambia. Ikumbukwe kuwa hapo jana Musonda alianza huku mchezaji kipenzi cha wanayanga Pacome Zouzoua ikiwa katika mbao ndefu, jambo ambalo lilileta mshangao mkubwa kwa wanachama na mashabiki wa klabu hiyo na kujiuliza kunani pengine mipango ya mwalimu. Vilevile akianza katika mbao ndefu Clatous Chota Chama, jambo lililowashangaza wengi ukizingatia na uhitaji wa matokeo katika mchezo huo. Lakini baada ya mchezo, mwalimu Sead Ramovic aliweka wazi ya kuwa Pacome Zouzoua alikuwa na majeraha takriban wiki nzima, jambo lililofanya hakuweza kufanya mazoezi ya kutosha kujiandaa na mchezo huo. Je, nini maoni yako kuhusiana na sakata la mashabiki na Kennedy Musonda? Wako sawa kuomba uongozi wa klabu hiyo kuachana naye ama pengine wampe muda zaidi Kennedy Musonda katika msimu ujao ama katika mchezo iliyosalia kuelekea tamati ya ligi kuu soka ya msimu huu? Pengine nini ambacho wewe unakifikiria? Tuandikie katika sehemu ya jumbe hapo, lakini nikukumbushe subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Hadi wakati mwingine, ni kuage, bye bye.